Na mtazamaji, kutoka Embu tuelekee maeneo ya Migori ambapo viongozi kutoka kaunti hiyo sasa wametaja haja ya amani na umoja taifa linapokaribia uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Akizungumza baada ya mkutano na maafisa wa IEBC katika makao makuu ya afisi za kaunti ya Migori, wanasiasa hawa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Dalmas Otieno wameahidi kufanya kazi pamoja kuhakikisha taifa lina amani kabla na baada ya uchaguzi. Otieno akisema kaunti kama ya Migori iliyo na mchanganyiko wa makabila inahitajika kukumbatia dini mbalimbali zilizopo na hata mila na tamaduni, akisema uchaguzi utakuja na kuisha ila watu watabaki wakiishi.
We have addressed all issues that needed to be taken into account at this time. What now is remaining is for the returning officer to train. Recruitment process is already going on, but we want the returning officer to train all the officers who would be participating in the election. The sub-county returning officers, all the presiding officers at the stations and the clerks on integrity.
We are here as peace lovers. We want to also, as aspirants, call upon peaceful elections in this county. We are here from various political parties. I am the ODM party, and we are calling upon members of Migori to conduct their own campaigns. We will do our own campaigns, devoid of violence, devoid of issues that are going to affect our county. At the end of the day, Migori belongs to all of us.
As aspirants in Migori County, we have assured ourselves that we are going to commit to peaceful elections because that is the only way we can deliver shared prosperity and development for the people of Migori County. So we have committed ourselves to peaceful campaigns with a lot of respect for each candidate.
As a woman governor, I'm calling upon all of us to embrace a peaceful election because in the past, Migori has been known for very high thuggery index, but this time round, we are asking all the voters and all the youth to be very peaceful.
Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ameeleza